Nikiwa na hakika mahali ulipo kuna yale yaliyo katika moyo wako ambao unataka Mungu akutendee. Na ni kweli mwanadamu bila Mungu yeye si kitu. Ukiwa na Mungu katika maisha yako utaona maisha yako ni mepesi, lakini ukiwa peke yako maisha yatakulemea, yatakuwa mazito kwako, maana wewe haujamkubali Mungu wako aliyekuumba akakuweka katika dunia hii. Kwa hivyo ninakukaribisha, naomba mahali ulipo uwe pamoja nasi katika kipindi hiki kifupi, ijapokuwa kumekuwa na hali ya anga hivyo vile ilivyo, lakini yote tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo mvua tunahitaji, tena tunahitaji neno la Mungu. Hiyo mvua ikipotea mwaka moja, hakuna mtu atakuwa na chakula hapa, kutakuwa na shida. Kwa hivyo mvua tunashukuru Mungu, tena tunashukuru kwa nafasi ametupa tunene neno lake hapa. Na ninaamini kama unasikiliza, unapokea, hakuna kitu kwa Mungu kilicho cha hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hasara unaposikiliza, unapopokea, kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako. Biblia inasema Yesu mwenyewe alikuja kwa walio wake, lakini walimkataa, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nami naamini mahali ulipo, kama kweli unapokea, kuna uwezo Mungu atakupa, uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kupenda mkeo, wa kutii mumeo, uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kupenda Mungu, uwezo wa kuishi salama hapa duniani, uwezo wa kufanya biashara na ufanikiwe. Maana hakuna utajiri ambao mtu anaupata bila Mungu. Mungu akipenda uwe tajiri, uwe na mema, hata leo hii itakuwa. Maana yeye anasema anainua mnyonge kutoka mavumbini, anamketisha na wakubwa. Kwa hivyo Mungu anapenda mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni mkubwa. Ni wanadamu ndio wanakataa Mungu. Wanadamu wanakataa Mungu kabisa, lakini Mungu anatupenda. Hata saa hii hapo ulipo, anataka wewe uokolewe, anataka wewe upate mema, anataka wewe uishi vizuri. Lakini sasa itakuwaje? Maana watu wengi hawapendi Mungu, hawataki Mungu, hawataki neno la Mungu, hawafurahii kimungu, wanafurahia dunia hii, na dunia inapita pamoja na mambo yake. Dunia itapita na sisi ni wageni katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wageni, tumekuja na siku moja tutaondoka. Lakini ninashangaa wewe unayesikiza maneno kama haya, utakapoondoka hii dunia, ukirudi huko kwa Mungu, utaenda kumwambia nini? Maana kuna wahubiri, hata hapa kuna wahubiri wakubwa wanahubiri injili ya kuhusu habari ya Mungu, vile Mungu anataka wewe uishi, vile Mungu anavyotaka wewe utende. Lakini angalia, shetani amekupa shughuli, amekunyima hamu, amekunyima njaa ya kusikiliza neno la Mungu, lakini unasikiliza ya dunia. Kitu ningekuomba jioni ya leo, ujue Mungu anakupenda. Maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe hutaki uzima wa milele? Uzima wa milele ni kwa wale watakaompokea Bwana Yesu, wale watakaomwamini Bwana Yesu, wale watakaokeuka na kuziacha dhambi zao na kuishi vile Mungu anavyotaka. Hawa ndio watakaopata uzima wa milele. Uzima wa milele uko, ndugu zangu. Tena mauti ya milele iko, jehanamu ya milele ipo. Watu ambao wanasikiza maneno ya Mungu na wanayakubali, wanatengeneza njia zao. Kuna uzima wa milele ambao Mungu amewawekea. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaosikiza neno la Mungu tena wanalikataa, kuna jehanamu ya milele, kuna mauti ya milele yaliyowekwa mbele zao.
Utachukua video.
Na mimi naomba siku ya leo, tumekuja hapa tukuambie maneno ya Mungu.
Maana tunakupenda wewe, ni ndugu yetu, wewe ni dada yetu. Hatungependa ikiwa ni sisi tumeokolewa peke yetu. Naomba tuokolewe pamoja na wewe, wakati Yesu atakaporudi tena, nasi tupate uzima wa milele pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu kwa upendo huo tumekuja hapa tukuambie, ungali una muda, unaweza kufanya uamuzi wa kumpokea Bwana Yesu maishani mwako, ukaziacha dhambi zako, ukaacha maasi yako, ukawa mtu wa Mungu kuanzia leo, ukawa upande wa Mungu saa hii, ili siku zote unapoishi hapa duniani maisha yako yawe mikononi mwa Mungu. Siku utakapoondoka dunia hii, au kama Yesu atarudi hapa duniani, wewe upate nafasi katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hatukukuja hapa jameni kutafuta sadaka wala kutafuta chochote kutoka kwako. Tumekuja kwa sababu wewe ni dada yetu, wewe ni ndugu yetu, tukuambia ya kwamba kuna uzima wa milele, kuna uzima wa milele umeandaliwa na Bwana Yesu kwa ajili yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya watoto wako. Sasa tukuambie, si kwamba kuna mtu anazuiliwa, kila mtu anakubalika, lakini ukikataa, ndugu zangu, itakuwa huzuni kubwa sana, maana kutakuwa mauti ya milele. Haleluya! Nataka niwaambie wapendwa, Mungu anapenda wanadamu, lakini kitu Mungu anachukia ni dhambi. Mungu anachukia dhambi, wapendwa. Si kwamba Mungu hataki wanadamu, anawapenda wanadamu wote, maana wote ni yeye amewaumba. Lakini dhambi imefanya Mungu awe mbali na wanadamu. Ndio maana tunahubiri Injili ya kwamba tukukumbushe, Mungu anasema urudi kwake, ukaacha dhambi zako, ukaacha maovu yako, ukamrudie Mungu wako, ukapate uzima, ukapate kuokolewa, ukapate kupewa haki yako hapa duniani. Usiishi kama mtumwa, usiishi kama mtu ambaye umelaaniwa, umekataliwa. Yesu alikuja ili uwe na uzima, tena uwe na uzima teletele. Uzima ni haki yako, amani ni haki yako, furaha ni haki yako, baraka ni haki yako. Lakini shetani alikunyang'anya alipokukushurutisha wewe ukaingia katika dhambi. Leo unateseka kwa sababu ya dhambi zako. Leo unasumbuka kwa sababu ya dhambi zako. Leo wewe una uzima kwa sababu ya dhambi zako. Leo wewe ni masikini kwa sababu ya dhambi zako. Leo wewe huna maisha ya ndoa ya amani kwa sababu ya dhambi. Dhambi zinanyang'anya mwanadamu haki yake. Dhambi zinanyang'anya mwanadamu heshima yake. Dhambi zinafanya mwanadamu asumbuke duniani. Na tena dhambi hizi hizi ndio zitafanya mwanadamu aende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mahali ulipo wewe unawaza nini kuhusu maisha yako. Kwa nini unapenda kufanya dhambi? Unajua madhara ya dhambi? Unajua hasara ya dhambi? Unajua uzito wa dhambi? Kama ungelijua haungefanya dhambi, kwa sababu dhambi mshahara wake ni mauti. Haleluya! Mshahara wa dhambi ni mauti. Afadhali ungelijua ukampokea Bwana Yesu, ukaacha kutenda hayo mabaya, ukapata nafasi mbele za Mungu. Na ukisamehewa dhambi, Mungu anakuponya hata magonjwa yako. Mungu anakurudishia uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi ndio kizuizi cha mema yako. Ndio nimekuja kukuambia siku ya leo, kizuizi cha mema yako si wanadamu, si hata wachawi, hata si babu yako au si watu wa kwenyu ndio wamefanya umekuwa masikini. Wengine wanasema mimi nilizaliwa kwa umasikini na kisasi cha kwetu ni umasikini. Hiyo ni uongo mpendwa. Ukikubali wewe utapona. Hata mimi nilikuwa nasema kama wewe, maana kwetu kulikuwa na umasikini mwingi. Sasa nilipoanza kukua nikaendelea kuwa na umasikini, nikasema moyoni hata kwetu kulikuwa na umasikini. Lakini nilipopata mtu wa Mungu akanifundisha, akaniambia neno la Mungu, Kinacholeta umasikini ni dhambi za mwanadamu. Nikapewa kutubu dhambi zangu, nikapewa kumrudia Bwana Yesu, huo umasikini uliondoka. Hata leo nashukuru, najua Mungu anaweza kubariki, Mungu anaweza kuinua mwanadamu hapa duniani, mwanadamu yoyote yule, akakupa maisha ya heshima, ukaheshimika na wanadamu hapa duniani, maana Mungu anakupenda. Hajalishi wewe ni wa aina gani, hajalishi umeenda wapi. Ndio Yesu akaja akisema, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu ni uzima, ufalme wa Mungu ni baraka, ufalme wa Mungu ni amani. Wewe ukitubu utapata ufalme wa Mungu katika maisha yako. Je, unataka upone siku ya leo? Unataka upate amani siku ya leo? Unataka Yesu aingie maishani mwako? Je, uko tayari kutubu dhambi zako? Uko tayari kumwambia Yesu nisamehe? Maana Yesu anataka tu ukubali. Yesu si kwamba alikuja kukuhukumu. Ndio umetenda dhambi, umetoa mimba nyingi, umezini kila mahala, umeiba vitu vya watu. Yesu anajua hayo yote, lakini amekuambia njoo nikuokoe. Wewe tubu tu na useme kweli, Bwana, nimetenda dhambi, nahitaji msamaha wako, na utasamehewa hata kama umefanya dhambi ngapi. Biblia inasema hata kama dhambi zako ni nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji, na ukikubali utakula mema ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari kuokolewa na Bwana Yesu jioni ya leo? Utoke kwa tabu zako, utoke kuko kuhangaika. Umeenda kwa waganga siku nyingi, umelilia watu siku nyingi, umetaka msaada hapa na pale, lakini msaada wako unatoka kwa Mungu wako aliyekuumba, naye ni Bwana Yesu Mwokozi wako. Alikuja upate msaada kutoka mbinguni. Yeye ndio msaada tuliopewa na Mungu, msaada kutoka mbinguni. Msaada wetu kutoka mbinguni ni Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kama utamkubali, hizo magonjwa zako zote zitatoka mwilini mwako, utapona. Una mashaka gani? Bwana atakupa uzima. Bwana atakupa uzima. Bwana atakupa uzima. Maana yeye mwenyewe ni uzima, kweli na njia. Yeye ni uzima. Bwana Yesu anataka kupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee kitabu cha Yeremia, Yeremia 5, Yeremia 5. Msomaji, kama unaweza kusoma Yeremia 5. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25. Naamini Mungu atakuokoa kwa sababu yeye kazi yake ni kuokoa. Bwana Yesu kazi yake ni kuokoa. Anajua shetani alikudanganya, anajua unateseka kwa sababu ya mambo fulani, dhambi fulani uliyoifanya hapa duniani, lakini Bwana Yesu anasema njoo kwangu na mimi nikusamehe, alafu nikuponye magonjwa yako. Mungu hawezi kubariki mtu ambaye dhambi ingali ndani mwake. Mungu hawezi kufungua mtu. Wewe ukitaka Mungu akufungue, kubali mwanawe Yesu Kristo. Na kukubali Yesu Kristo ni kule kutubu. Pia akasema hubirini kwamba watu watubu. Maovu yenu yamegeuza haya, na dhambi zenu zimezuilia mema msiyapate. Umezuiliwa mema usiyapate, si kwamba Mungu anapendezwa wewe ukose mema, lakini kuna dhambi zilizokufanya mema yako usiyaone, zinafanya usione mema ndugu.
Oh.
Dhambi zina hasara, zinaweza kufanya wewe umasikini wa mwisho, zinaweza kufanya wewe katika hii dunia usipate mtu ambaye utakaa naye kwa amani.
Na usaidie.
Kila mume unaolewa naye ni vita, kila mke unaolewa unamuoa ni vita. Vita vimejaa kwa nyumba za watu, vita. Mke hana amani na mumewe, mume hana amani na mkewe, watu wanafaragana na wamezaa watoto, wako pamoja, hata watoto wao wako hapo, lakini hawapatani, lakini hawaelewani. Ni kwa sababu ya dhambi zao. Wewe ulifanya dhambi gani katika dunia hii? Dhambi yako mpendwa, imekunyima raha, imekunyima furaha, Imekunyang'anya kila kitu. Maana Biblia inasema, tazama, wote wamefanya dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, wakapungukiwa na uzima, wakapungukiwa na baraka, wakapungukiwa na mema, wakapungukiwa na maisha mazuri kwa sababu ya dhambi. Wapendwa, tumekuja kuambia kwamba kinachokutesa wewe ni wewe uliyefanya dhambi. Dhambi yote uliyofanya katika dunia hii imeleta hukumu katika maisha yako. Ndio sababu kuna maana kubwa wewe kumkimbilia Bwana Yesu na kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu. Yesu akuokoe, Yesu akusamehe, Yesu akuponye. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni sababu hiyo ndio maana tunahubiri habari za Yesu, maana wanadamu wote wamefanya dhambi na hizo dhambi zinawatesa, hizo dhambi zimewanyima mema. Hawana furaha katika ndoa zao, hawana furaha katika maisha yao, wanahuzunika usiku na mchana, hawana tumaini lolote. Ndio maana tumekuletea Yesu anayesamehe, tumekuletea Yesu anayeokoa, tumekuletea Yesu anayesamehe, anayeokoa, anayeponya. Wewe upate kupumzika tabu ulizo nazo wewe, umebebeshwa dhambi hizo kwa sababu ya dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa mtu ambaye nimependa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokusikiliza wazazi wangu, kwa kutokusikiliza mama aliyenilea. Mama yangu alikuwa ananipenda sana, lakini mimi nikamchukia. Mimi nikakataa maneno yake. Alitaka sana nisome, nikakataa. Alitaka sana mamangu nifuate mambo ya Mungu, lakini nikakataa. Hata akinipeleka kanisani sipendi, sifurahii. Haleluya. Nikaingia kwa vijana wanaofuta bangi, nikaanza kufuta bangi na kutembea usiku. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwetu natembea usiku hata na mapanga na vijana wenzangu. Nimeacha maneno ya baba, nimeacha maneno ya mama, ninafuta bangi, ninaharibu wasichana wa watu, naenda huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia katika dhambi nikifikiri ni raha, kumbe ni tabu, kumbe ni mashaka nimejiletea katika maisha yangu. Pole pole nilianza kuona magonjwa yanaingia katika mwili wangu. Pole pole nilianza kuona umasikini unaongezeka kila siku katika maisha yangu. Chochote ninachofanya hakifanikiwi. Nikipata pesa, pesa hazikai mkononi mwangu, pesa zinaisha, sifanyi chochote. Nikashindwa hata kujenga nyumbani kwetu nyumba, nikashindwa hata kununua chochote. Nikinunua kitu ninauza tena. Nikianzisha biashara ninaanza na shilingi 1,000 ama 2,000, lakini mwisho nitafunga biashara na shilingi 200 ndio stoku yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa sina tumaini kabisa, maisha yanazidi kuharibika. Ndio nikakutana na mhubiri akaniambia, kizuizi cha mema yako ni dhambi. Ndugu zangu, dhambi ndio imekunyima mema. Si kwamba Kitale ni mbaya, si kwamba hapa Lessos ni pabaya. Hapa kuna watu wanakaa maisha mazuri sana, lakini wewe unateseka. Ulifanya nini katika hii dunia? Ulifanya matendo gani? Ulienda wapi wewe? Mbona shetani alikupa nafasi ya kufanya maovu hapa duniani? Haleluya! Ulikuwa umeolewa vizuri, unaishi na mumeo vizuri, shetani akakudanganya ya kwamba usipokuwa na akili, uwe na mpango wa kando, wewe utakufa masikini. Mume wako akakupata, na hapo hapo ndoa yako ikavunjika. Haleluya! Mungu alikuwa amekupa mke mzuri, mnaishi vizuri, ukafika mahala ukaanza kuona sura yake imezeeka, unataka kutafuta mwingine mpya, ukaenda ukatafuta. Leo una ukimwi, leo una kaswende, kwa sababu hukumu ya dhambi ni mauti, na dalili ya mauti ni magonjwa. Dalili ya mauti ni magonjwa. Ukiona magonjwa yanakuandama, ni ishara unapewa warning na Mungu, unaonywa ya kwamba mauti inakuja.
Kimbilia kwa Bwana Yesu, kimbilia kwa Bwana Yesu, kimbilia kwa Bwana Yesu jioni ya leo. Bwana Yesu anakungojea, hata kuhukumu, hata kuhukumu. Yesu ako tayari kukuokoa hata kama ulifanya dhambi gani. Huko Uganda nilienda nikahubiri, nikapata msichana moja amepata hukumu katika ndoa yake. Ameolewa na mume wake miaka 4 hawana mtoto, mpaka ameanza kumtaka kumfukuza. Ameoa mke mwingine, yule mke mwingine akapata mimba, lakini huyu hana mimba. Mume wake anaona huyu anampa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hata walikuwa wamefungua duka ya biashara, inabidi sasa yule aliyekuja ndiye anasimamia biashara, huyu anakaa nyumbani, maana hatakikani. Sasa nikamuuliza, hata upate shida kama hii, wewe ulifanyaje? Kumbe alipata mimba akiwa darasa la 7, akaenda akatoa hiyo mimba, akasema wazazi hawatajua, walimu hawatajua, majirani hawatajua. Kumbe ametenda dhambi ya kuzini, tena ametenda dhambi ya kuua. Ndugu zangu, Mungu alisema msiue. Na mtoto akiingia katika tumbo lako, uende kwa daktari ama ufanye lolote lile, uangamize hiyo roho, Mungu atakudai hiyo roho. Iko siku Mungu atakuuliza habari ya roho hii, kwa nini ulitoa hii roho? Kwa nini uliua? Huyu akawa amefungwa tumbo kwa sababu ya dhambi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuwa ulitoa hata ukaendelea kuzaa, lakini hawa watoto wako hawatakusaidia. Watoto hawa pengine hata watakuwa maisha mazuri, maana yule ndugu yao ya kwanza aliuawa kama Kaini alivyomuua Habel. Bwana Yesu asifiwe. Habel alikuwa mtu mzuri, lakini akauliwa na ndugu yake Kaini, na Mungu akalani dunia yote, akasema utalima ardhi lakini haitakutolea mazao. Hata leo tunalima, lakini wengine hata wanatoka bure. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya mtu huyu, akamwaga damu ya ndugu yake. Wewe uliyemwaga damu ya mwanadamu, kumbuka ya kwamba kuna hukumu inakungoja. Kuna hukumu inakungoja mpendwa. Kama ulimpa msichana wa mtu mimba, alafu kampa pesa akaenda kutoa pesa, Mungu alikupa ule unywe uvae vizuri, wewe ukatumia kwenda kuua. Leo ndio unatafuta pesa hakuna, una magonjwa ambayo unatishika hata unashangaa, kumbe ni dhambi yako. Ulifanya dhambi gani katika dunia hii imekunyima haki ya uzima? Hebu sikiliza neno la siku ya leo, upate kugeuka, upate kutubu, upate kumwambia Yesu akusamehe, ndio urudishiwe maisha mazuri. Biblia inasema kizuizi cha mema ya mwanadamu ni dhambi zake. Jamii, dhambi zimeharibu dunia, dhambi zimeleta vilio, dhambi zimefanya vifo vimekuja vya ajabu. Watu wanakufa kwa njia ya kushangaza kwa sababu ya dhambi. Hawaamini ya kwamba Mungu alisema mshahara wa dhambi ni mauti. Oh, ndugu zangu wapendwa, tusomee kitabu cha Mwanzo, maana ni vizuri tukuambie. Labda unakaa katika hii dunia, wewe unachezea dhambi, unafurahia dhambi. Ukiona mke wa mtu humwachi, ukiona msichana wa mtu humwachi. Leo angalia vile maisha yako yanaendelea kuharibika. Umechukua mzigo mzito, umejibandika. Je, utafika wapi? Si utaangamia kabla ya wakati wako? Ama hujui dhambi inaangamiza mwanadamu? Ndio nimekuja kukukumbusha. Pengine unaona maisha yako haendi sawa, ni kwa sababu kuna dhambi maishani mwako. Lakini habari njema ni kwamba Yesu alikuja kuchukua dhambi za wanadamu, alikuja kusamehe. Hata mimi nilikuwa na dhambi nyingi, Yesu akanisamehe, Yesu akaniokoa, na aliponisamehe dhambi zangu akaniponya magonjwa nilikuwa nayo yote, yakapona kwa jina la Yesu, yakapona. Leo nina miaka 30 sijadungwa hata sindano moja. Kumbe Yesu akiingia ndani mwako analeta uzima, analeta amani, analeta furaha. Haleluya! Je, unatakaje? Unataka upate wokovu siku ya leo? Unataka usamehewe? Haijalishi umefanya dhambi ngapi, lakini kuna msamaha siku ya leo. Tubuni wapendwa, Tubuni ndugu zangu, kuna kuja siku ya hukumu, kuna kuja siku ya hukumu. Utasema hukusikia, utasema wahubiri wako hubiri. Tunakuhubiria ili uokolewe na hiyo hukumu inayokuja. Na hukumu inakuja kwa sababu ya dhambi, na wanadamu wamependa dhambi. Dhambi imekuwa tamu, dhambi imekuwa kama asali, watu wanafurahia kuzifanya dhambi, na ndivyo hivyo wanazidi kuangamia, maisha yao yamezidi kuwa mafupi, watu wamefilisika. Mungu alikupa biashara mzuri, ulishe watoto wako, ulishe mkeo, ukaoa mke wa pili, ukatafuta mpango wa kando, biashara ikafilisika, leo hauna kitu. Kwa nini usimrudie Mungu wewe? Hebu tusomee Mwanzo 6 mstari wa kwanza, usikie vile Mungu anazungumza kuhusu dhambi. Usiseme ni sisi, ni Biblia inazungumza kuhusu mambo ya dhambi. Tusomee hapo ulipo, mshikie microphone.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hawa binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitaandamana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Biblia inavyosema. Angalia vile Biblia inavyosema. Mungu aliangalia akaona vile dunia imejaa uchafu na mabaya, akamuita Nuhu, akamwambia Nuhu, angalia, mwisho wa kila mwanadamu umefika mbele zangu, dhambi za wanadamu zimezidi. Sasa wanaishi miaka 900, lakini nimepunguza miaka yao mpaka miaka 120. Jamani, miaka ya wanadamu ilipunguzwa kwa sababu ya dhambi, haikupunguzwa kwa sababu Mungu anataka tuende mbinguni. Mungu hakutaka tukae huko, Mungu alitaka tukae hapa na tubarikiwe, tuwe na maisha mazuri, lakini kwa sababu ya dhambi miaka ya mwanadamu ikapunguzwa kutoka miaka karibu 1000 ikaletwa kwa 120. Leo imepunguzwa hata sijui imefika ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunazika vijana wadogo, leo tunazika wasichana wadogo, leo tunazika wadada wadogo, watu hata hawajafikisha miaka 50. Unaona mtu anaondoka duniani kwa sababu ya kufurahia dhambi, kwa sababu ya kupenda maovu. Leo watu wanahangaika, wanatafuta pesa hawapati. Kumbe fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Wewe unataka mali ya Mungu na unamfanyia Mungu dhambi, utaipata kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakajichukulia kila mtu, mwanamke yote aliyependa, akachukulia kila mtu msichana aliyekuwa anapenda. Hata leo hapa unaweza kuwa na pesa, unatafuta msichana yote umepata, umesumbua watoto wa watu, wengine unawachukua, unawatia mimba, unawaacha, wengine unawadanganya, alafu unawapa magonjwa, unawaacha. Biblia inasema Mungu akachukizwa na neno hili, akaamua miaka ya wanadamu itakuwa 120 kwa sababu ya dhambi zao. Unajua Mungu anaweza kupunguza miaka yako. Alisema utaishi miaka 100, lakini kwa kuwa unadharau baba yako, kwa kuwa unafanya maovu, kwa kuwa unachanganya damu hata na watu wa ukoo, wewe unapunguza miaka yako. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna mtu hapa anayetaka aishi miaka mingi? Kuna mtu hapa anayetaka Yesu amuokoe, maisha yake yabadilike, yasiwe vile yalivyo sasa? Nataka nikuambie inawezekana. Nataka nikuambie inawezekana. Yesu anaweza kubadilisha jioni ya leo. Yesu anaweza kugeuza maisha yako. Hata kama ulikuwa umekataliwa, hata kama ulikuwa umechukiwa, ukawa kiumbe kipya, Maisha yako yakabadilika, ukaanza mwendo mpya, ukaanza safari mpya ya maisha ya amani, ya maisha ya furaha, maisha ya uponyaji, maisha ya uzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo hii iwe ni siku yako. Sijui mahali ulipo, na mimi sijui ulifanya dhambi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu katika senda hii ametoa mimba zaidi ya 10, na Mungu anamuonya siku ya leo. Kuna mtu mahali hapa aliua mtu. Kuna mtu mahali hapa ana vitu vya wizi katika nyumba yake, na Mungu anaona hayo yote. Mungu anasema utubu kabla hukumu haijafika kwako. Hukumu ilifika. Mungu akaambia Nuhu ajenge safina, ajenge safina kwa ajili ya kwamba kuweko na watu wataokolewa, wasiangamie wote. Nuhu akajenga safina miaka 120. Nuhu anajenga safina, anajenga safina akihubiri Injili. Hakuna watu waliomkubali Nuhu. Nuhu alinena, akahubiria watu, akahubiria watu wakati huo ya kwamba kutanyesha mvua, ya kwamba kutakuwa na gharika, watu wataangamia. Hakuna mtu aliyemkubali Nuhu. Miaka 120 ikaisha. Mungu akamwambia Nuhu, watu wamekataa, nenda uchukue wanyama wawili wawili, waingisha katika safina. Wanadamu niliowaumba wamekataa. Kama vile leo tunahubiri Injili, wewe umesimama mbali, wewe unasikia lakini hukubali. Lakini siku itafika utakuja kusema kumbe ni kweli hawa wahubiri walikuwa wanasema kweli. Amen. Nuhu alihubiri miaka 120, hakuna hata mtoto aliokoka. Ni yeye tu na watoto wake na mke wake. Watu wote walikataa. Wamama wa siku hiyo walikataa, wazee wa siku hiyo walikataa, vijana wa siku hiyo walikataa. Lakini hiyo haikuzuia hukumu ya Mungu. Mungu chenye anafanya, ukifanya dhambi, ukifanya makosa, atakuletea mahubiri, azungumze na wewe kuhusu hii dhambi. Ukitubu atakusamehe na atakuponya. Kama watu wa Ninawi, Ninawi walifanya dhambi. Yona akatumwa Ninawi, akahubiri akisema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Ninawi itaangamizwa. Watu wale wakasikia mtu anaitwa Yona, mtumishi wa Mungu, wakakubali kutubu, wakakubali kugeuka, Ninawi ikasamehewa. Hata leo tunapokuambia hivi, hata kama umefanya dhambi gani, hata kama umefanya ukahaba aina gani, lakini ukakubali kutubu siku ya leo, utasamehewa katika jina la Yesu. Utasamehewa katika jina la Yesu. Lakini linalonishangaza, wale watu walihubiriwa miaka 120, hakuna hata mmoja aliyeokoka. Hilo ndio linashangaza sana. Na kwa kweli, baada ya injili ya Nuhu kumalizika, Mungu akamwambia, wewe ingia kwa safina pamoja na watoto wako, pamoja na mifugo yako na wanyama wote, wakaingia hapo. Mungu akamwambia, sasa maisha ya wanadamu waliobaki ni kwisha. Ndio tunawazungumzia tukiwaambia kuna siku Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Lakini injili hii tunayohubiri, watakaokubali waache dhambi, waache maovu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayefuata wake za watu uache. Wewe unayefuata wasichana wa watu uache. Wewe unaiba vitu za watu uache. Wewe unayepiga mkeo kila siku uache. Wewe unayefanya maovu hapa duniani uache. Haleluya. Uache kabisa, ili upate kusamehewa. Ili upate kusamehewa. Mungu anataka kusamehe. Hana haja ya kukuhukumu. Lakini ukikataa, hukumu iko. Na hukumu iko. Na leo watu wamehukumiwa. Kuna magonjwa hatari, kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa mazito mazito yanaonesha kuna hukumu kwa sababu ya dhambi za mwanadamu. Na wanadamu hawajali. Pamoja na kuhukumiwa wanaendelea tu. Na mwingine alikuwa anaimba wimbo anasema, funja mfupa hata kama bado meno iko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata meno imekwisha, Imebaki mbili, bado wanafunja mfupa. Sasa mtu amefika miaka 70 jameni, hajui kwamba ataondoka duniani, haelewi kwamba kuna kufa ataondoka, haelewi kwamba kuna mwisho wa dunia, bado anakula raha. Mtu huyu hajali maisha yake, hajali, ijapokuwa Mungu anamhurumia, lakini yeye hajali. Naomba ujali maisha yako, naomba ujali maisha yako.